Tutapigana vita nchi kavu, tutapigana vita baharini, tutapigana vita angani, ili mradi tusipoteze bidii katika mapambano na ushindi unakuja. Hali inavyozidi kuwa ngumu,
Dalili za kukata tamaa ni nyingi. Kipita barabarani unaona watu waliokata tamaa. Nilisema katika mkutano uliopita, unaona wamama wengi walioongezeka kuwa machinga, wanauza unaona vijana wengi wanazidi kuwa madereva bajaji, bodaboda. Ukiingia sokoni unagombaniwa na watoto wa miaka 17, 16, wanataka tu uwauzie, wakuuzie mfuko wa shilingi 100. Ukienda Shivers, wasichana wadogo warembo, pisi za kali, cheke, wanauza miili yao kwa shilingi 3,000. Ukienda kwa wafanyabiashara wana hali mbaya, TRA inawamaliza. Ukienda kwenye madini, mabroka wote wamekuwa maskini. Wazazi wengi wanashindwa kusomesha watoto. Ukatili unaongezeka miongoni mwa jamii kwa sababu ya umaskini. Niliona picha Arusha, video, mmechoma mtu kwa kuiba kuku, mmechoma mtu kwa kuiba simu. Nafahamu waizi wanaosumbua barabarani, lakini mwizi wa kuku anastahili moto. Huyu kafanya umaskini na watawala. Ukiona mtu anakuja kwako kuiba kuku, huyu hajaletwa kwa msingi wa kwanza wa wizi, sio wizi, huyu ni maskini wa njaa. Nachoma moto. Kuna vijana wamefanya kuwa masikini, na niliongea wakaondoka jibu, tunajiita wadudu, tunatembea kama watu wasiokuwa na akili timamu, tunafanyishwa maigizo mbele ya viongozi wakuu. Watoto wao wanaitwa mainjinia, madaktari, wanasheria, wanasoma Ulaya. Tumebatizwa majina ili tukiwa maskini tusijisikie vibaya. Mtoto anaitwa mdudu, anapita mbele ya amevaa kiatu kubwa kama spika Masendeu. Makamu wa rais anapigia makofi watu wanaobehave hivyo, lakini watoto wao hawawezi kuambia Umesikia, tunataka tuwasaidie polisi yetu wapate nguvu. Yanaitwa mashindano ya kitapeli. Unawezaje ukaita mashindano ya pikipiki kwa pikipiki ambazo sio za michezo, kwa watu ambao hawana training, kwa watu ambao hawana certificate za michezo? Unapeleka watu, watu wanakufa, watu wamekufa. Unasikia mashindano ya pikipiki, anaenda anapita tena. Unasikia nimetangaza mashindano ya pikipiki, naomba sapoti yako, tusapoti vijana. Bodaboda, Toro, Falfad, sio pikipiki ya mashindano. Mtu anaingia kwenye pikipiki, kwenye mashindano ya pikipiki, anatakiwa kuwa na cheti cha mashindano, amefundishwa, amekwenda practice, na pikipiki ya mashindano zinajulikana. Pikipiki moja ni zaidi ya milioni 40 ya mashindano. Unapeleka hizi pikipiki hazina shoka za mashindano, vijana wanafanya mbwembwe, asubuhi tunasikia wote wamekufa, hatua haichukuliwi. Jamii imepoteza matumaini. Sasa nyie mnataka kuvunjika moyo, mnasema tutafanyaje sasa? Namna pekee ya kusaidia nchi hii ni kuendelea kubaki kwenye mapambano na kuitafuta kesho kwa ujasiri. Hatuna njia ya kuitoa CCM madarakani kama njia hiyo sio ya kisiasa na kidemokrasia. Njia tuliyobaki nayo ni hii. Chama hiki hakikusudii kwenda vitani, hakikusudii kwenda msituni. Chama hiki kinakusudia kuunganisha nguvu ya umma kama ambavyo Wamasai wamefanya kule Ngorongoro. Sasa tunafanya nini? Mngekuwa mnafikiria kama mimi, ama pindi ni wepesi sana. Jana mimi nimefikiria sana, na kila mara nafikiria niache hii kazi. Unaangalia watu, wakati nakuja nimepita hapa stendi, nikafungua kioo kusalimia watu, watu vijana wote dirishani, wote walikuwa wamekunywa pombe. Tuile. Unajua, ukitaka jambo hili ulibeba kiuhalisia, mfanye yule kijana kuwa ni mtoto wako. Haya mambo kuna wakati ukiongea kama una empathy, una huruma na hujali maisha ya watu wengine, unaweza ukaona hainusu. Kuna wakati mlifikiri vibaka wanaiba kwa matajiri tu, leo wanaiba mpaka kuku. Wewe ndio mwenye kuku, kwa hiyo hakuna aliyoko salama. Kuna wakati mlifikiri vibaka hawawezi kuiba simu yako, maana wanajificha kwenye gari, wanalindwa na umeme, uliyebaki na tekno ndio uko barabarani, wanakata shingo wewe. Kila mtu anayekaa kimya kwa sababu ya mambo ambayo nchi hii inapitia atalipa gharama. Kila mtu atalipa gharama. CCM watalipa gharama, polisi watalipa gharama, mahakimu watalipa gharama, majaji watalipa gharama, mtoto wa kila mtu atalipa gharama ya kukaa kimya wakati uovu unashamiri. Kila mtu atalipa gharama. Sasa watu wa Arusha, tukikata tamaa tutabaki jehanamu. Kama tumefikishwa jehanamu, hata kama hatupaoni mbele, ni lazima tuendelee kutembea, pengine tutakutana mbele nzuri. Hatuwezi kutoka katika wajibu ambao tunaopigania. Hali ni mbaya uchumi nchini, hali ni mbaya, masikini wameongezeka. Na huyu mama sijui hata kama anajua hali ni mbaya, sijui hata kama anajua. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kila siku ya Mungu inavyozidi kuongezeka, maisha yanazidi kuwa magumu. Hapa kuna watu miongoni mwenu hata milo miwili kwa siku na Yanga. Nakwambia, hakuna kitu kimekuja kutumika vibaya kufanya watu wajinga kama Simba na Yanga. Vijana wote huku mjini wana t-shirt za Simba na Yanga, lakini hawana t-shirt za kulalamikia maisha magumu, hawana t-shirt za kudai katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Hawapo. Kukiwa na mpira mnakodisha mpaka magari. Niliona sisi Simba Day, nimekutana na kosta zaidi ya 20. Watu wanakwenda kushabikia mpira, maisha yao ni magumu, watoto wao hawaendi shule, wazazi wao wanaumwa, hawana kipato. Eti siku hizi ukitaka kuita mkutano wa hadhara unaulizia kama hiyo siku kuna mpira. Eti kama kuna mpira viongozi wako wanakuambia, mheshimiwa, kesho UEFA inaanza, tusiitishe mkutano, tusubiri kwanza hiyo siku ipite, kwamba mpira una maana nchi hii kuliko maisha yenu. Hakuna watu mnavunja moyo kama nyie. Na ndio maana wenzetu wengine wameamua kwenda CCM, si kwa sababu ni wasaliti, wamesoma ramani wakaona nyie hamueleweki. Nakwambia uongo. Mtu anakaa anateseka, anakwenda jela, anaumizwa, hawezi kuajiriwa, akifanya biashara zake zinaumizwa, anaona kwani nini? Watu wenyewe hawa. Haya maneno alisema Silinde bungeni, tuambie Silinde, umepoteza heshima yako, umepoteza hadhi yako. Silinde akasema kwa watu gani? Kwa watu gani hao? Hao nikiwapa pombe, nikawapa mahindi, wanipigia mimi makofi, na ukija wewe nakupigia makofi goma draw. Watu gani hao? Kwamba leo mpira nchi hii una muhimu kuliko maisha yenu. Kwamba leo siasa za kuodaa, siasa za maigizo, mnajua haya ni maigizo na mnaenda. Alafu mnasema mheshimiwa, sisi tulienda tu tulipewa 5,000, basi na mimi niende tu nipewe milioni 500. Si kila mtu ana bei, hakuna mtu ambaye hana bei. Kuna shida kubwa katika fikra nchi. Nina wasiwasi kwamba hata Chadema siku ikishika nchi, kama nyie wananchi mtaendelea kuwa na mawazo haya, Chadema wanaweza kugeuka kuwa wezi. Nakwambia kweli, anayefanya kiongozi aliyoko madarakani kuwa makini ni mwananchi mwenye uelewa na taifa lake na mambo yake. Unajiuliza tunawasaidiaje? Mimi nilikuwa napiga mahesabu ya ratiba yangu, nimegundua sitapumzika mpaka mwezi wa 11 mwakani. Na leo sina siku ambayo haijajaa kazi ya siasa. Mimi ni mwenyekiti wa kanda na mikutano mitano mfululizo Arusha. Nikitoka hapo niende Ngorongoro, nitoke Ngorongoro, nitoke Tanga nirudi Kilimanjaro, nitoke Kilimanjaro niende Manyara. Unaangalia pengine watoto wako, unalia, unasema ni kazi gani hii nimechagua hii? Alafu watu unaowapigania kwao mpira ni wa msingi kuliko kazi ya siasa. Siasa ndio inaamua maisha yenu. Siasa ndio inaamua mishahara ya polisi. Siasa ndio inaamua mishahara ya daktari. Siasa ndio inaamua bei ya bidhaa dukani. Siasa ndio inaamua nauli ya daladala. Siasa ndio inaamua bei ya petroli. Siasa ndio inaamua bei ya nguo uliyovaa. Siasa inaamua umuoaje mke wako. Siasa inaamua umsomeshaje mtoto wako. Siasa inaamua utembeaje barabarani. Siasa inaamua uishi vipi na jirani yako. Siasa ni jambo la msingi duniani kuliko jambo lolote. Lakini watu hawajali kwamba inaitwa mikutano ya kisiasa. Mnabebwa na malori, mnapelekwa na mikutano ya CCM, Itaishi miaka 200. Zamu hii, zamu hii, zamu hii utanipiga risasi, lakini utanionea. Yaani kati ya risasi na kuonewa, tachagua risasi na sio kuonewa. Polisi sikiliza, usalama utasikiliza, na nitaongoza watu hawa kama nyinyi mtakuwa mko tayari. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Hawa watu hawajabadilisha kanuni, hawajabadilisha kanuni wala kwa sababu wamefanya utafiti, wameambiwa mkienda kwenye uchaguzi upinzani wanashinda nchi kwa 70%. Hawatakuwa waadilifu, wanaweza wakawadilifu baadhi ya maeneo, baadhi ya maeneo, kwa sababu kupeleka message kimataifa wako huru. Unaona mambo wanayofanya sasa. Umeona walichofanya juzi Mbeya, walikuwa wanatuma salamu, wamekamata viongozi wetu wote kwamba sisi tunaandaa maandamano kama Gen Z Kenya. Yale maandamano ya kuandaliwa chama cha siasa yanaandaliwa na umaskini. Vijana wanafuatilia bunge, wakaona Ruto anachemka, wakamwingia, wakaingia barabarani. Kamata viongozi wetu wote. Ile ni message. Wamefanya makusudi kwamba siku ya uchaguzi tukikamata viongozi wao wa bunge wote, wananchi watafanyaje? Kenya, Ruto hawezi mkamata Raila. Akimkamata Raila nchi inawaka moto. Hapa sisi tumepigwa risasi, tumewekwa ndani, nyie mnakaa mnajadili mpira. Sisi hatuwezi, mimi siwezi kulaumiwa na umma wa nchi, siwezi. Mungu ni shuhuda. Nimefanya kila nililoweza, nimepigana kila nilivyoweza, nimetamka maneno magumu kila nilivyoweza, nimegombana na rais, waziri mkuu, mkurugenzi wa usalama wa taifa, IGP, nimekwenda lock up mara nyingi kuliko mtu yeyote nchini. Nimekwenda magereza kwa ajili ya watu. Mimi sina deni kwa Mwenyezi Mungu, nyie mna deni, nyie mna deni. Tulipoumizwa, Lissu alipigwa risasi nchini, mkabaki vijiweni mnajadili. Mimi nilikimbia, mnaniambia mheshimiwa, mbona umekimbia? Rudi. Nilikuwa jela, mlifanya nini? People, nataka turudi Arusha 2010, na hiyo tunaanza leo, na wiki yote ikiwa ni lazima tutaongeza mikutano mingi ya kuhamasisha watu ya kwamba hali tulionao tunatakiwa tuwe wakali kuliko tulivyokuwa. Wamasai, angalia walichokifanya, ile inaitwa tipping point. Tuwe hapa hatutoki. Siku ya kwanza, ya pili wakazuia chakula kisiende, hapa hatutoki. Wakamtuma Milia kaongea nao, ndo kabudi waje. Jana wameenda, mama amesema hapa hamtoki. Amesema atoke alikuwa nani? Anko mama. Na Wamasai, sikilizeni, hiyo wamewaachia kwa muda, mpango bado uko pale pale wa kuwatoa. Wanasoma ramani kwa sababu sasa ni high season, wazungu ni wengi porini, ujumbe unaenda, wanasubiri patulie, wanasubiri masika ije, wazungu watakuwa wachache, watawatoa. Ili wasiwatoe, hata sisi inatakiwa tushiriki kazi ya kupigania haki za Wamasai. Usipofanya hivyo, siku ukinyongwa, haki yako itapiganiwa na jirani yako. Kuna mchungaji mmoja wa Ujerumani, Nimla, alisema hivi, alisema nani walipokuja waliwachukua kwa trade union, jumuiya ya biashara. Mimi nikasema mimi sio trade union, hawanihusu. Wakaja wakawachukua Katoliki, nikasema mimi sio Mkatoliki, hainihusu. Wakaja Kuna kelele mnafikiri haziwahusu. Zamani walikuwa wanatekwa wanasiasa, sasa hivi wanatekwa vijana ambao sio wanasiasa, mpaka watoto wadogo. Mlisikia watu wanatekwa mkasema hizi kelele hazituhusu. Wewe kaa kwenye geti yako jifungie na biashara yako wewe ni tajiri. Ukisikia mtu ametekwa ushauri sema haikuhusu, kuna siku atamchukua mke wako. Ukitaka haikuhusu sema haituhusu. Hakuna mzunguko wa ubaya ambao hauna malipo, kama ambavyo hakuna mzunguko wa wema ambao hauna malipo. Kila mtu atalipa. Wafanyabiashara hawa wakati machinga wanakimbizwa walisema haituhusu, leo wao wanakimbizwa na TRA, haituhusu. Sio, umeelewa? Nachosema ni kwamba ukikaa kimya wakati mwenzako ananyongwa, wakati shangazi yako ananyongwa, ukitafuta msaada, hakuna mtu ambaye atakuwa na mambo yako. Ukiona mtu anaonewa, hata kama huwezi kupigana, sali, sema, kemea, piga kelele, ili angalau uwe na good karma, siku moja na wewe ulipiwe wema. Sasa nyie mambo mengi hayahusu. Kuna watu leo, vijana wengi, msipofanya bidii wazazi ya kuandikisha watoto wenu, ukafikiri watajiandikisha, hawajui hata umuhimu wa kujiandikisha. Vijana wote kwenye pikipiki huko, kila mtu kama mtoto wako amefikisha miaka 17, 18 au atafikisha miaka 18 siku ya uandikishaji, wewe mzazi ndio unakuhusu kuhakikisha kwamba mtoto wako anajiandikisha. Kama haikuhusu, tukipata rais mbaya, mbunge mbaya, diwani mbaya, maisha yakawa magumu, hicho ndicho ulichokipanda siku ile ulipodharau masomo. Leo kuna maaskofu leo. Hebu niambie, sikiliza, mimi ni KKKT. Nimefuatilia KKKT imeongea nini kuhusu Wamasai. 80% ya Wamasai ni KKKT. Kanisa la KKKT halijatoa tamko. Hebu niambie, watu wanahamishwa, wananyimwa chakula, wananyimwa maji, wananyimwa matibabu. Viongozi wa dini hapa ndipo mahali pa kuongea kimya. Nimesikia Katoliki wameongea na wapongeza. Nawapongeza kimya. Unajiuliza, hizi dini zinamhubiri Mungu gani? Ndio maana vijana wengi wanapunguza kwenda ibadani. Upendo gani mnaotufundisha wa kumpenda jirani yako kama nafsi yako, wakati jirani ananyongwa, wa kiongozi wa dini wapige kelele wewe? Kwamba unaniambia Mungu ni upendo, na unaniambia kwamba upendo, ukiwa na upendo kama wa Mungu wa kumpenda jirani yako kama nafsi yako, utaenda mbinguni. Alafu jirani yangu mtoto wake anapotea, wa kwanza, wa pili, unasikia mtaani wazazi Simiyu wasema watoto wao wanapotea, hawaonekani. Viongozi wa dini wako kimya, wanajua birthday ya rais kuliko matatizo ya watu. Wanajua rais amezaliwa wapi, atasherehekea wapi birthday. Na hii inaharibu, inaondoa hadhi ya utu. Na ndugu zangu, ukishaoa hadhi ya utu, hata maendeleo hamna. Maendeleo yanapatikana pale upendo unapokuwa juu. Usipompenda mtu huwezi kuwa na ubunifu wa maendeleo juu yake. Sasa kama hata viongozi wa dini hawasemi, nani anasema? Maanake ni hivi, Wakristo, kuna mahali Yesu aliambiwa na wale Mafarisayo, bwana, waambie hao masela wako wanyamaze. Akasema hao masela wakinyamaza, haya mawe yatapiga kelele. Wakupiga kelele ni sisi. Sisi. Unasema mheshimiwa, lakini mimi sio jasiri kama wewe. Mimi sio jasiri. Mimi nimechagua kupuuza hofu. Mimi ni mwoga. Mimi ni binadamu. Mimi na mke na watoto na wazazi na marafiki. Mimi sio jasiri. Mimi nimeamua kupuuza hofu. Ukipuuza hofu, ujasiri unakuja. Hakuna Alisema hivi, sio kwamba sina hofu na hichi ninachoenda kuifanya sasa hivi, lakini nimechagua kuipuuza hofu, pia uoga, kwa sababu ya mambo makubwa ninayotaka katika nchi yangu ambayo ni uhuru na utu. Nyie hapa ni woga. Mnatazama viongozi wa serikali, mnawatazama kuliko hata mnavyomwogopa Mungu. Maboya tu hawa. Akija hapa mkuu wa mkoa, unaona wafanyabiashara wote wote wanatoka wamevaa madola. Nani huyo? Unakuta kuna mwanaume mzima anaogopa mtendaji. Mwanaume mzima akiona polisi anaona kama ameona jehanamu. Na haya maisha yana uzuri mmoja tu, ambao uzuri huo kila mtu anaujua. Yana uzuri mmoja tu, haijalishi wewe ni mwoga kiasi gani, kuna kitu utakao kikwepe: kifo. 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 Mimi mzee Mengi aliniita nilipotoka jela, kaambia njoo mwanangu, nikienda da, kaambia njoo na mke wako. Kijana wangu, nakwambia kitu kimoja, Masani, kijana wangu, naomba njoo nakusikiza. Kimachano. Unajua pale manyani walipoogopa waliongezeka. Okay. Rudi tu nyuma, na kama unaweza tu ukapisha kwanza. Na kuna msemo mwingine wa Kimachano unasema ukiona maji yanakuja hivi unapisha kwanza, yakishapita ukiona chini unavuka. Hakuwa ananishauri vibaya, ananionea nini? Huruma. Na huyu binti yako bado ni mdogo mdogo, unaona tu rafiki yako tena wewe, lakini ukifa au utampata. Hivyo nikamwambia mzee, nimekusikiliza, nashukuru kwa upendo wako, lakini nafikiri kazi inanihitaji. Mimi nimzika Mengi, mimi nilimzika mzee Mengi, mimi aliyekuwa ananionea huruma ni nipo. Maana yake nini? Kifo. Magufuli aliapa akiwa Singida, nitahakikisha mpaka 2020 hakuna upinzani nchi hii. Wakaanza na bungeni, Mheshimiwa Spika, tunaomba tumeongeze muda, hakuna. Mungu anawapiga chabo. Piga chabo. Wanasemaje maboya hao? Wa Mungu anasema wamuongezee muda huu bora. Nani huyo? Alikesi na nani? Ya people. Na huyo waziri wa mambo ya ndani anasemaje? Wanamfananisha Magufuli na Yesu. Na nini? Yesu anafananishwa na wewe. Huyu Magufuli wa Chato, mzee anafananishwa na wewe. Wakasema, wakapanga kutuua. Mimi nimepelekwa Kibaha porini. Mimi bunduki nilishuka kwa simu. Maana yake ilikuwa ni fire. Magufuli yuko Chato kaburini, mimi nahutubia hapa. Mimi na wewe kuambia, kama kifo chako kitasababishwa na kupigania utu na haki, utakuwa umekufa vyema. Sasa swali, mheshimiwa, mbona ulikimbia? Mimi nisikia sauti jamani, Lema, mchukue mama na mtoto. Yusufu mwenyewe alimtorokaje Yesu? Nadhani kama nilisikia nimefanya. Yusufu alitokeaje na malaika si Gabrieli? Yusufu, mchukue mama na mtoto uende naye mpaka Misri, ukae huko mpaka nitakapokuambia. Baadaye Herode akafa, sio? Malaika akamtokea Yusufu. Yusufu, yule aliyekuwa anataka roho ya mama na mtoto hayupo, sasa unaweza ukarudi nchi yako. Yusufu akageuza, Yesu akaendelea na mzigo. Niambie story. Yesu akaendelea kupiga hizo wakoma kupiga na nini? Wewe bado unajua story ile. Kutembea kwenye maji huko na nini na washikaji zake kina Petro wale. Na mimi nikasikia Lema, mchukue mama na mtoto upite na manga. Utapata msaada mpaka nitakapokuita. Nimeona mambo mimi. People. Nimekaa huko nikasikia Lema, Yule aliyekuwa anataka kuchukua roho yako yupo, yuko Chato. Sasa unawe si nimerudi. Unakataja sauti ya Mungu na wewe ukisikia sauti ya Mungu unachimba hapo, umerudi, kazi inaendelea. Ama wewe ndio eh? Eh? Yepe shanaga maiti yapigania katiba mpya. Eh? Amna ndio. Pia bwana angenimaliza yule. Eh? Yule alikuwa shingo yule. Fika na manga bisi wakanikamata. Tunakamata kwa oda ya Uhuru Kenyatta. Unajua kuna vitu vingine vina hasira lakini vina chati. Yaani simu inapigwa na rais, kukamatwa na rais. Hiyo mtamani hiyo game. Hiyo game yangu tu hiyo. Alafu katikati ya marais wawili unatoboa. Alafu anasikia huko ng'ambo. Alafu anachomoka anarudi. Acheni Mungu ndiye. Kuna unyama kama huo? Eh? Yaani sikiliza, game inachezwa na marais. Kamata huyu. Hapo Mungu asema semaje? Alafu Mungu anakupitisha katikati ya tundu la Magu na Uhuru. Alafu hao waliokukamata Kenya wanakupa ulinzi. Wanakupeleka hadi airport kwa ulinzi. Alafu unasafiri. Hiyo sio Mungu. Alafu ukifika unapokelewa. Alafu unakaa jamaa anachomoka. Acheni mtoe shule, acheni mambo kidogo nyie. Sio Mungu huyo. Eh? Sasa najenga hoja gani hapa? Nachosema ni kwamba katika operesheni hii kucha, kataa uchafuzi katika serikali za uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tunakataa kwa kujiandikisha, kwa kushiriki kampeni na viongozi wetu wa kata, kushiriki kampeni za kwenye mitaa, na vile vile kuwa majasiri kwamba hakuna kuibiwa kura tena. Sasa 2010 mimi nisingekuwa mbunge. Nyie hamjui. Mimi nilikuwa nashindana BAKITA. Nyie mlijaa pale watu 200,000. Mna vigogo, mna mawe, mna kila kitu.
Mkasema tunajua Lema ameshinda, mkitangaza tofauti patachimbika. Polisi wakaona zaidi ya Arusha nzima iko pale. RPC akampigia RCO simu, akamwambia mwambie mkurugenzi atangaze aliyeshinda. Tukifanya mnachotaka tufanye, stampede peke yake, stampede ni ile binadamu kukanyagana, itaua zaidi ya watu 1000. Mkurugenzi akanitangaza kuwa mbunge, si kwa sababu alitaka, ila kwa sababu mlitaka. Tunaibiwa kura kwa sababu mmekubali. Hatuibiwi kura kwa sababu polisi wana nguvu. Katiba hii, tume hii, hawa jamaa tunawapiga tukiwa majasiri. Nakwambia dawa ni moja. Hatutoki hapa, tunasubiri matokeo. Ilitokea ni Tabora, ni Tabora ni wapi? Dodoma. Alituambia Benson kwenye semina. Tabora eh? Tabora eh? Tabora. Jamaa, kulikuwa kuna uchaguzi wa marudio ya kijiji. Wakamfuata mtendaji. Kaambia mtendaji, sisi hatuna wakala. Wakala wetu utakuwa wewe. Sisi tukishapiga kura tutakaa chini ya mti pale tunajihesabu. Hiyo ndio itakuwa namba ambayo unatakiwa utoke nao ndani. Wakaenda. Sisi wakasema leteni wakala. Akasema miongoni mwetu hapa hakuna anayejua kusoma na kuandika, ila wewe tunajua unajua kusoma, kwa hiyo wewe utakuwa wakala wetu. Tuko pale chini ya ule mbuyu. Wanapiga kura, akaa hivi na marungu na nini nini, wasubiri. Anapiga kura mtu anaenda na haya. Ajihesabu. Wachezaji. Mtendaji akasema, hawa wana maana gani? Mmoja akamrudia, kura zimeshaisha, uhesabu vizuri. Hakuna mgombea wetu kuinguliwa, maana yake hakutakuwepo na uchaguzi kwenye huo mtaa. Sasa anafanya nani? Sio mimi. Mimi siwezi kuwa kwenye mitaa 154. Tunafanya wote. Mimi nitakuwa Engutoto, wewe utakuwa wapi? Hii kazi tunaweza tukaifanya, kwa sababu kuna kitu kwenye Kiingereza kinaitwa tipping point. Tipping point ni kwamba kukinai. Kuna story kwenye Biblia Torati nasema hivi, kuna watu, kuna story moja ya wakoma.
Wale wakoma walikuwa wamekaa mahali na njaa, masikio mnajua story, wakasema hivi, lakini nje kulikuwa kuna jeshi la Washami. Wakasema hapa tulipo tuna njaa na tutakufa na nini? Na njaa. Lakini nje kuna jeshi la Washami. Wakasema ni bora tuende kwa Washami tukatafuta chakula, wakituua sawa, maana hata wasipotuua hapa tutakufa. Wale jamaa kutoka, Mwenyezi Mungu akaweka kishindo kwenye nyayo zao. Washami wakajua ni jeshi la Israeli imeingia, Washami wakakimbia, jamaa wakachukua msosi wakawa sawa sawa. Iko hivi, hapo hapo uliposimama huna ajira. Uliposimama mtoto wako yuko Shifas. Uliposimama kijana wako amemaliza degree ni dereva pikipiki. Uliposimama kijana wako ameitwa bodaboda. Mke wako yuko hospitali hawezi kununua dawa za kisukari. Maana hapo ulipo unakufa. Ni bora sasa utoke upiganie hata kizazi cha wajukuu zako wanaokuja. Ukifa ni sawa, kwa sababu hata hapo ulipo si utakufa. Sijui kama umeelewa. Yaani ni hivi, mimi nisipopigania kazi hii, mtoto wangu atakuja kwenda jela. Mama yangu alikuja kunisalimia jela na baba. Akaniambia, akaanza kulia. Nikamwambia mama usilie, umeniweka jela wewe. Askari jela akauliza, kwa nini unamwambia hivyo mama yako? Nikasema wakati Nyerere anasema hii katiba siku ikipata chizi, mama alikuwa na akili, hakuchukua hatua, na hii katiba na huyu mtu ndio ameliweka magereza mimi. Iko hivi. Unachoogopa ni nini? Ungekuwa naogopa kuchukua kupigania haki, alafu unakwenda hospitali unakutana na daktari ambaye hana dawa, unakufa bila dawa. Ukupigania dawa, ukupigania huduma bora za afya, mtoto wako anapata ajali, anafika pale hakuna x-ray ya kifua. Mtoto anasema najisikia kama kichefuchefu naishiwa nguvu, kumbe ni blood pressure. Daktari hakuna vipimo, anaassume ni malaria, anamwambia nesi mpe kwinini, inapasua moyo, tunazika. Mchungaji anakuja, Bwana ametoa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe CCM. Ni hivi, kuna mambo usipopigania hapa hautakufa kwa kupigwa risasi, utakufa na matokeo ya maisha yaliyosababishwa na Chama cha Mapinduzi. Leo mzazi yoyote ambaye na mtoto wake ni mlevi, leo mzazi yoyote ambaye na mtoto wake ana ajira, leo mzazi yoyote ambaye na mtoto wake anajua anakwenda Shivers, huyo mzazi moyo wake unawaka moto usiku na mchana, ana presha, ana sukari, anakufa polepole. Ni bora kupigania wajukuu zako wasije kuwa na hiyo hali, na ndio kazi naifanya mimi, tafanya kwa niaba ya watoto wangu. Kama nyie hamtaelewa, Mungu atalipa thawabu kwa wanangu. Haya, amesema mheshimiwa, naona humu eti unakuta mtu, tulia kama una, hebu people, angalieni roho maskini ilivyo. Angalia, unakuta mtu anashushai, alafu ili aendelee kuwa shushaina anaweka bendera ya CCM ili asitoke hapo. Unatakiwa utoke kwenye ushushaina uende ukanunue magari wewe, acha ubora. Yaani kuna liroho la kimaskini nchi hii linatembea tembea, unakuta mtu, mheshimiwa, hapa mimi nalinda kazi ipi? Wa machama wanasema ingai ipi? Unajua mheshimiwa, hapa mimi tuko na nyie, kura na hapa nyie, hii bendera hapa ndio kwa zuga. Huyu mtu anauza ngogwe na mkaa wa kopo, mtaji wake 50,000. Anaweka bendera ya CCM ili kulinda kazi yake, akae hapa miaka 5. Ibrahimu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, hapo ulipoondoka kuna wakati utaondoka, utapata shida, utapata hali mbaya, lakini utafunguka na maisha yako yatabadilika. Kule Moshi nimewaambia hakuna kitu kimefanya vijana wa Kichaga warudi nyuma kama pikipiki. Zamani kijana wa Kichaga akimaliza la saba, anasema haisemaji
Nimeambiwa Mtwara kunalipa korosho. Anakuuliza hivi, huko Mtwara isi kuna Mchaga gani unamjua hata kama ni Warombo tu unipe tu namba yake ya simu isi baba shehe.
Ukimpa namba ya simu akafika Mtwara, anajitambulisha hajaelekea,
Anaambia unaweza tu kanipa hata usiku mmoja isi baba shehe. Nilale hapa siku moja kesho yake niangalie kwa mtaani nijipange.
Anaanza shushai, anauza kahawa, anauza tikiti maji, analima korosho. Krismasi anapanda na VX kijijini kusalimia wazazi. Sasa hivi anamaliza form 4, anauza maparachichi Mgombani, ananunua toyo, anakaa njia panda. Umaskini. Anauza kijana, anauza shamba Meru za milioni 5 la baba yake, anakuja mjini ananunua toyo milioni 3, anakaa kwenye kona Sekei kuvizia shilingi 2000, 1000 kwa siku. Zamani angeenda Mwanza, angeenda Rukwa, cha moto ungekuona, lakini akili ingefunguka. Baada ya miaka miwili ungekuja kupiga rangi nyumba babako. Zamani vijana wa Dar es Salaam, Tanga, wakimaliza form 4, form 6, amejua kuunganisha maneno ya Kiingereza, anasema nataka kwenda ng'ambo. Atafuta passport afike Marekani, afike South Africa, anafika Uingereza. Baada ya miaka 10 amepotea, anarudi na degree, anarudi na utajiri. Sasa hivi naye ananunua toyo, anakaa barabarani. Kuna vitu mnafikiri ni baraka, lakini sio baraka, vimefunganishwa na roho ya umaskini. Na wana wadanganya.
Ndugu zangu vijana wamejiajiri.
Pumbavu nyinyi, wamejiajiri nini? Watoto wao wako wapi kwenye hizo kazi? Wako wapi? Sasa Arusha tunafanya nini? Arusha, sikiliza, mimi siko hapa kuomba ubunge kabisa, ila nataka mnielewe kwamba hatima ya maisha yenu yako kwenye ujasiri wetu, na sisi tunaweza tukawa chanzo cha kubadili Arusha. Acheni kushobokea washamba hawa. Hali inazidi kuwa mbaya, mama zetu wanazidi kuwa na tabani katika umaskini. Kucha kataa uchafuzi, uchaguzi serikali ya mitaa, na hilo liwe na wiki hii yote tulikosa muda wa kuandaa ya mambo. Tutaandaa operation kabambe kuonesha kuna kitu kinaendelea Arusha mjini, na nyie msapoti popote mtakapoona. Mkisikia ni Murieti, mkisikia ni Sombetini, kila mahali msapoti. Sijui kama mnaelewa jamani, ili haya mambo yaweze kuwa na baraka kwetu. Mama zangu ambao mnauza mitumba, mama zangu ambao mnauza barabarani, mkisikia mikutano imeitwa, njooni msikilize kuonesha solidarity. Nendeni mitaani vijana, chukueni fomu za kugombania wenyekiti wa mitaa, msiache maboya wakapita bila kupingwa, kama kaba mpaka kaba na waifu wake. Usije ukaniambia mimi nitamwachia mtu. Wewe mtaani kwenu kama unakubalika, una heshima, unatambulika, chukua fomu ya kugombania nafasi ya wenyekiti wa mitaa. Ile ni serikali kule chini. Wajumbe, ingieni kwenye ujumbe vijana. Hauhitaji suti hizi kazi. Wakuwa wanavaga suti wote. Si vina malapa yamepinda pinda. Hivyo hivyo ulivyo utavaa suti ukienda kulipwa mshahara. Kwani mimi nilikuwaga hivi? Sikuwaga mwembamba kabisa. Si nimenenepea bungeni. Na nyinyi mtanenepea huko huko. Uongo? Usije ukaanza kuangalia kiatu chako, ukaangalia suti yako, hauna si kwa sababu una akili, hauna kwa sababu una umaskini. Kama akili yako inafanya kazi, kama una upendo, kama una nia nzuri, kachukue fomu ukiwa miguu peku. Mimi niligombea nikiwa na bitu hapa ubunge. Saa nyingine nazima barabarani. Mnanisukuma. Na mimi najifanya sukuma mbunge, sukuma mbunge, kumbe mafuta yameisha. Naingia mahali sheni naipaki nachukua dawa nyumbani. Huyu atakuwa mbunge kweli? Nimekuwa miaka 10 na nimekuwa mbunge super. Haijali, usijiangalie nje ilivyo, angalia moyo wako unatamani nini kwa watu. Mkachukua fomu za ujumbe na serikali ya mitaa. Sijui kama umeelewa jamani. Kachukua ni fomu. Kijana yote, na kama wewe unamjua mtu ambaye unaweza ukamshawishi mtaani, Unajua huyo anakubalika, nenda mwambie chukua fomu ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Tukifanya hivyo tukawa wengi, ikafika kujiandikisha, mna kila mtu anafanya kampeni ya kumwandikisha jirani yake, ndugu yake, rafiki yake, mama yake. Tunawasubiri kwenye uchaguzi. Siku ya uchaguzi tunapiga kura, tunasimama pale, tunamwambia mtendaji tuko pale. Tukipiga kura tunakaa pale, umeelewa? Pale chini ya ule mti. Nini kinatokea? People, tutashinda uchaguzi wa serikali. Wewe zima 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 zima. Peoples. Jamani, mnanielewa ninachosema? Ninachosema ni hivi, hapa naona wenye viti wa mitaa. Hapa kama mnatoka Meru naona wenye viti wa vitongoji. Hapa naona wenye viti wa kijiji. Maamuzi yako yasiamliwe na personality yako. Kama moyo wako ni mwema, kiatu utanunua baadaye, suti utanunua baadaye. Mimi vitu vingine nimenunulia bungeni, nimewachapa, nikafika kule kumbe tai na valiwage hivi tunarekebisha. Nilivyogombea TLP, ile tai na ile koti nililopiga nalo picha mliona kwenye karatasi ya kura, nilikuta studio. Nilikuta studio na haki ya Mungu. Toka nyumbani nikaambiwa inatakiwa picha ya kwenye karatasi ya kupigia kura. Nikaenda studio, kuna makoti. Nikapiga koti, nikatuna na tai wakanivalisha, kanipaka poda, piga. Kwani haikuja kwenye karatasi ya kura? Eh? Nachosema ni nini? Kila mtu ana uwezo wa kuwa kiongozi kama msingi wako wa kwanza ni love. Kwa hiyo hapa mpo, msije mkasema tunaenda kutafuta. Nyie ndiyo miongoni mwa hao viongozi. Kama mmechoka na kama sio sehemu ya hao kiongozi, wewe uende ukajadili, ama mtaani mnajikusanya, mnaangalia mtu anayekubalika, mnaenda kumshawishi, mwambie tutakuwa nyuma yako, usiogope, tunakutaka wewe. Mtu akiona hivyo anachukua fomu. Kama mnaona akubali, mnamleta kwangu, tunamtia nini? Matu. Kuna wengine sio hawana uwezo, wanapaswa kuinuliwa nini? Mioyo. Wakiinuliwa mioyo, tunapata viongozi wa kutosha. Sijui kama leo jamani, Operation Kucha ameelewa? Kataa uchafuzi katika uchaguzi serikali za nini? Za mitaa. Vile vile viongozi wetu wa kata na vijiji wanapoanza huko kupita kufanya mikutano midogo midogo, msisubiri Lema awepo ndio mjitokeze kwenye mikutano. Mimi ni mwenyekiti wa kanda, ninasimamia kata 700, nasimamia majimbo 35 ya kanda ya kaskazini, natakiwa mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, mkoa wa Tanga. Naweza nisiwepo kila mara. Mkisikia hawa wameita mkutano, nendeni kuwaonesha kwamba tunakubali kazi mnayoifanya na tuko pamoja. Usiwe bize kwa kazi ya siasa alafu ukawa mchangamfu kwa kazi ya mpira. Ndugu zangu, muda wetu umeisha. Kesho tuko wapi mkutano? Kesho tuko mwisho Haisi Ngusero. Kesho kutwa ni Rai Jumanne, tutawaambia kesho mwenye mwenezi. Tuna mikutano mfululizo kama 6, na wiki ijayo tukishamaliza mikutano kama hii tutafanya kitu kimoja kikubwa sana kati ya Jumatano na Alhamisi kwa ajili ya kuonesha maiti ya Chadema na kuzindua rasmi kwamba operation